Kupitia misako, doria na operesheni zinazoendelea kufanyika mkoa wa Ruvuma kuanzia mwezi Machi hadi April, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na maafisa wa TRA wilaya ya Mbinga tumefanikiwa kukamata jumla ya wafanyabiashara watano ambao majina yao yamehifadhiwa wakijihusisha na biashara haramu ya uuzaji wa pombe ambazo hazijathibitishwa, yani bandia, wakiwa na jumla ya maboksi 131 ya vinywaji vikali aina ya Smart Gin ambayo walikuwa wamehifadhi katika store yao. Pia katika operesheni hiyo ya kuwasaka wafanyabiashara wanaojihusisha na uuzaji wa vinywaji vikali ambavyo ni bandia, tulifanikiwa katika mtaa wa Hoa Hoa wilaya ya Mbinga katika pub ya California tulifanikiwa kukamata jumla ya chupa kali aina tofauti tofauti 36 ikiwa ni Master 12, Elephant Gin 16, Kef Kahawa 8 na Double Vibe 3 ambazo zilikuwa zikiuzwa na wananchi wao na ni pombe ambazo hazijathibitishwa na bandia. Nitoe wito, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa wale wote wanaouza vileo wawe makini, wahakikishe kwamba hawauzi vileo ambavyo ni bandia. Vileo bandia vinaharibu afya ya vijana wetu. Naona vijana wanakula lakini hawanenepi, wanakula lakini wanakuwa wembamba, wanakula lakini hawana hamu ya kula, kwa sababu hivi vileo wanavyovitumia ni bandia, havijapimwa, vina madhara makubwa kwa afya ya binadamu. Mwisho kabisa niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa za mashamba yote ya bangi yanayolimwa, lakini kwa kutoa taarifa za bidhaa bandia ambazo zinauzwa, hasa vinywaji vikali ambavyo vinaathiri sana vijana wetu katika mkoa wa Ruvuma.